Akahojiana na Mungu akamwambia, subiri kidogo hapo, subiri, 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 subiri kidogo hapo, nataka kuona ishara ikiwa Bwana yuko pamoja na mimi. Sijui unanisikia? Usitafute kuponya, anza kuziona ishara za kuponya na utajua Mungu yuko katikati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema unionyeshe ishara ya kwamba Bwana yuko pamoja na mimi. Lazima Mkristo uwe na ishara. Uokovu sio dini, na nisikie watu wa Mungu. Uokovu ni maisha ya Mungu pamoja na mtu. Huo ndio uokovu. Lazima uishi na maishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na maishara ambayo ya kuthibitisha kwamba hakika Mungu anatenda kazi pamoja na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wapendwa, mnanisikia kwenye eneo hili ya kwamba hakuna uokovu utakaoenda kawaida. Ukiwa kawaida, hiyo ni dini. Wokovu wote lazima uwe na dalili, dalili za Roho, za utendaji wa nguvu za Mungu zilizokuwa ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata nakumbuka siku moja wakati niko Amerika, nikaamka asubuhi nikasema, Mungu, hivi mbona sizioni nguvu zako katika maisha yangu? Nimefika hapa kwenye huu mji umbali hao watu ambao hawajui Mungu hao. Hebu zionyeshe nguvu zako hao watu wakuone hapo. Asubuhi naamka tu nasikia mwili uko tofauti tofauti. Nikamwambia Bwana, leo uko pamoja na mimi kweli? Nasikia niko pamoja na wewe leo. Mtu wa kwanza anakuja kunisalimia hivi, anakuja kunikumbatia hivi, alipigwa shoti ya umeme. Katoto kananiuliza, Grayson, what's wrong with you? Nina nini wewe? Mbona ninapigwa electric shock kwenye mwili wako? Na mimi nasema, kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, nitaimba, nitaimba Bwana. Walokole hawaimbi, wakifika kwa wapagani waoga, kwa sababu hawana kitu, hawana dalili za Roho. Sijui unanisikia? Na nakumbuka siwezi kuzisahau hizo ishara zinazotembea ndani ya maisha yangu. Hata nakumbuka nilipokuwa naokoka nilikuwa nafunga na kuomba sana sana, kiasi kwamba nikiingia kwenye daladala yote, gari ya daladala, narudi kwenye mkesha siku moja naimba ya kwamba ule wimbo unasemaje ambao ni mzuri wa kitenzi za rohoni, ule unaosema Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo. Naimba ule wimbo. Kuna mama mmoja alikuwa pembeni yangu ana mapepo, akaanza kupiga kelele, naungua, mtoeni huyu mtu. Mimi nikasema anayeungua ndio anayeondoka. Hivi unanisikia hicho kitu? Wewe kazi yako kila nyumba unafukuzwa wewe tu. Kuna wakati walao wanaokufukuza ndio waondoke wao, wakuache wewe pale. Hizi ndio dalili ya kuwa na Mungu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Unasikia mimi nyumba hiyo walinifukuza. Unaenda nyumba hiyo na ile nao walinifukuza. Hapana, kuna wakati wao ndio waondoke wakuache wewe pale. Bwana asifiwe sana. Yule mama akasema ananiunguza huyo, mfukuzeni. Na wakati akisema mfukuzeni, mimi ndio napanda juu nasema roho yangu na ikuimbie. Hauna makuu jinsi wewe ulivyo. Unanisikia? Unaimba pasipo kelele, sio wewe makelele kama wa nini miungu ya bahari. Naambia pa kelele nyingi ni woga, sio Mungu. Anauliza, akashuka pale, nimefika kituoni akashuka. Huyo mama akashuka pale. Ndio akatulia, akamwambia yeye, wache wenye safari waendelee na safari, wewe shuka hapo. Sababu sisi tuna safari, kuna mahali tunaelekea. Wewe mwenye kushuka shuka hapo. Ngoja gari lingine la shetani likubebe. Ili gari limebeba mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi ndio naanza kuambia yako wapi matendo ya kale waliotuhadisia baba zetu. Yaani unakuwa ni mlokole au unamwamini Mungu, hakuna hata ishara yoyote ambayo Mungu alifanya kwenye maisha yako. Kiuno kile kile kinakuuma tangu.
Sisi unanisikia anachosema hichi kitu? Bwana Yesu atubariki sana. Yaani kichwa kile kile kinachokuuma tangia zamani mpaka watu wamezeeka, mtu wako anakuuliza, hivi kile kichwa chako kiliponaga? Unamsikia mtu wapi? Hivi nilipata dawa nyingine ndio inanisaidia saidia kidogo. Unatafuta dawa tu. Hakuna kuamini ya kwamba yuko Mungu anayeweza kuponya hivyo vitu. Bwana Yesu atusaidie. Gideoni alisema, yako wapi matendo ya kale aliyotuhadisia baba? Hayo ndio tunataka tuyaone. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hayo ndio tunataka tuyaone wapi jamani? Yaani wewe unayesema ya kwamba nilikuwa, ametoa shuhuda moja mama hapa, alikuwa tumbo limefungwa sijui na nini na nini. Haleluya, yuko anayekuja kufungua hapa. Na huyu aliyekufukuzia mke wako, aliyekufukuzia mume wako. Juzi juzi hapo nilikuwa pale nyumbani, akaja mtoto mmoja wa Kiislamu pale, tena amepiga kanzu kabisa. Akaniambia, ananiita uncle, uncle, mimi bwana maisha yangu yako hivi. Nimeteseka miaka mingi. Nimetuma barua nyingi za kuomba kazi nimekosa. Nimemaliza university na kazi yangu ni rahisi. Yaani ajira ziko waziwazi, lakini nashangaa siwezi kupata. Nikamwambia umetuma barua ngapi? Akasema 21 na sijapata kazi. Akasema sawa. Sasa unataka nini? Akaniambia mimi nachotaka kuona ya kwamba huyo Yesu uliye naye anifungue mimi nipate kazi. Sijui unanisikia? Mimi nikamwambia saa hii umepata kazi. Kwa sababu Yesu niliye naye wa kwako yuko mbinguni, wa kwangu yuko ndani. Yesu asifiwe. Wa kwako wa mbinguni muite mpaka utachoka. Ndio maana anasema ufalme wako unakaa wapi? Na wa kwako unaungoja kutoka wapi? Sasa huo wa mbinguni omba mpaka utachoka wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu alikuwa ni nani unanisikia? Mchungaji katimuliwa. Acha mke. Jamani si huruma. Jamani si huruma. Kumbe michungaji mingine inafukuzwa na mapepo. Yule akaniambia, "Pastor, uniombee kwa sababu nataka, nasikia moyoni mwangu. Nasikia moyoni mwangu nimekuja kwako, nakuja kufunguliwa mahali hapa." Na mimi nikamwambia kwamba saa hii hii nayokuambia kazi umepata. Akaniambia, "Anko, ni kweli?" Nikamwambia saa hii. Na mimi nawaambia aminini Mungu, muujiza wako hauko kule, uko hapa hapa. Nikagusa kichwa chake kuomba, yakalipuka mapepo ya kila namna. Kwanza yakaanza ya Kiarabu. Nikamwambia sitaki Kiarabu, sio Kiarabu. Unanisemesha Kiarabu mimi? Unajua mapepo nayo yana akili. Yakaanza kuniongelesha Kiarabu. Sasa mimi ukiniongelesha Kiarabu na mimi nanena kwa lugha. Yakaanza na mimi naambia kurabakanda rabashanda rabakaraba. Kwa hiyo lugha kwa lugha zinapambana. Akabadilisha. Akabadilisha, akaona la tunapambana kwa lugha. Akabadilisha, akaleta Kiingereza. Anaanza kuniuliza, who are you? Na mimi nasema I don't know who I am. Na mimi nasema sijui mimi ni nani. Wewe unataka kunitoa mimi? Mimi nilishavunja mambo yake yote. Huyu mtoto ndiye tumaini la familia. Hawezi kupata kazi, hawezi kupata chochote kwa sababu akifunguliwa huyu familia yake yote imefunguliwa. Nasema hivi, ukifunguliwa wewe, familia yako yote inaenda kufunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yule kijana nikaanza kuona anatoa machozi ya uchungu. Nikamwambia, we pepo uliyekuwa ndani yake, toka. Nikaanza kulia, basi amepata kazi, amepata kazi, amepata. Ninamaliza yale maombi, yanasema mafanikio yake yako tayari. Namaliza maombi asubuhi, Saa 2 ananipigia simu yule kijana. Uncle, message zimekuja kwenye simu yangu zinaniuliza uko wapi, mbona tunakutafuta hatukupati. Nikamwambia hiyo ni pati gazeti, sinema yenyewe inakuja. Hiyo ni pati gazeti. Nasema hivi, Mungu kwanza anakuonyesha trailer, sinema yenyewe inakuja. Wale wote ambao walifika mahala wakajiona kwamba hayuko Mungu, kuanzia leo yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Aliyemuuliza Gideoni, yako wapi matendo ya kale waliotuhadisia baba zetu? Hawa Midian hawana Mungu, ndio watutumikishe sisi. Kuna wakati unalia, wakati mwingine hawa wapagani ndio wanaotumikisha walokole kupata pesa. Hakuna hata mlokole mmoja tajiri ambaye atakayewaajiri walokole. Si huruma hizo? Bwana Yesu atusaidie. Pastor, si huruma? Tunapoenda kuomba kazi, tunaenda kuomba kazi kwa walokole, kwa wapagani, na tunatumikia miungu yao. Na ifanya kule hata kuomba uombe. Na unatuambia naomba kimoyo moyo. Hakuna cha kuomba kimoyo moyo. Omba tukusikie. Na hapa kuna walokole wengine hata wakiingia hotelini wanaogopaga kuomba. Uongo kweli? Chakula umenunua wewe, lakini unaogopa kuomba chakula chako. Alafu unaitikia amen. Amen gani hiyo? Hakuna mtu atakayeitikia amen ya Mungu. Omba kama uko na watu pale. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa ajili ya chakula hichi, naomba ukitakase na ukibariki. Tena unawaangalia wale wanaokuangalia, na kishukuru na kuitakasa na kuibariki kwa jina la Yesu. Amen. Na unaendelea kula. Lakini hapa vibinti ambavyo vimeokoka, oh, Bwana Yesu nakushukuru. Unaangalia watu kama wanakuangalia. Nyinyi na vitu huko nyinyi. Ni kama Mungu amekuwa mnyonge. Mungu amekuwa mnyonge asiyejulikana. Leo hii Gideoni anauliza, yako wapi matendo ya kale waliotuhadisia baba zetu? Yako wapi matendo ya kale waliotuhadisia baba zetu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu anasema katika Marko 16:16, anasema wazi, na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Lazima aliyeokoka awe na ishara. Awe na ishara kwenye maisha yako Bwana. Ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Watasema kwa lugha mpya. Namba moja. Namba mbili, watakula vitu vya kufisha havitawazuru. Namba tatu, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Afya. Namba nne, watatoa pepo. Watatoa nini? Sasa yule ambaye pepo lililomtoka huyo kijana wa Kiislamu, amen. Pepo lilipomtoka anasema nasikia vizuri ndani ya moyo wangu, nasikia amani ambayo sijawahi kuisikia maishani mwangu. Kila nilipokuwa nikitembea naona kama kulikuwa kuna mtu ananifuatilia, alafu ananipa mashaka mengi sana. Ninasema hivi, kuanzia leo mashaka uliyokuwa nayo yaondoke katika jina la Yesu. Unakosa tumaini. Wakati mwingine unaona kabisa kama biashara leo haijanunuliwa, kesho itaharibika. Kingine atakachokupa Mungu kesho kitakuwa muujiza wa kesho kutwa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema ishara lazima ziwepo za Mungu. Niliwaambia hapa hata siku moja ushuhuda, nilikuwa namwambia dada mmoja, nilikuwa naongea naye ataja hapa. Ananiambia, "Pastor, uko wapi na kutafuta bwana? Nataka twende tukahubiri Lindi huko." Nikamwambia sawa, mimi nitataka kwenda kuhubiri huko Lindi kwa sababu huko kuna miungu kweli kweli kweli. Na nikamwambia siendi kule baba mpaka sauti ya Mungu niambie nenda kule. Maana usije ukaenda peke yako, mwisho wako ukatimuliwa ukarudi bila viatu. Lazima uende na Mungu mzima mzima sehemu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule ndio niliwahi kumwambia wazi kabisa. Ananiambia, "Pastor, mimi nataka kufanya mtihani lakini sikujasoma, shughuli nyingi za maombi, nimefanya maombi kila wakati, nimeenda kutembelea Injili, sasa hata sikusoma. Naomba unisaidie, uniombee hapa na mimi nimuone Mungu wako anaweza kuniwezesha kwenye masomo yangu." Nikamwambia ukiamini kwake yeye yote yanawezekana.
Akasema, Pastor, ninakuamini kile unachosema. Omba. Nikaomba. Kwa sababu mimi siombagi muda mrefu. Mnanisikia? Mimi siombagi muda mrefu kama Mungu yuko manyoni. Mimi naombaga taratibu. Baba, katika jina la Yesu, aombaye upewa, mpe huyu kwa jina la Yesu. Lakini kuna mwingine unaanza kumfundisha Mungu, akifeli Mungu watu watamuona. Unamfundisha Mungu ya kuomba. Ombeni kama Yesu. Yesu anasema jifunzeni kwangu. Wanasema hawa wamekaa hapa siku tatu, hawajala leo, wape ruhusa waende kwao. Yesu akawaambia, mna nini ninyi mikononi mwenu? Wakasema tuna samaki wawili na mikate mitano, wapeni nyinyi kula. Wale watu wakategemea, tunawapaje kula mikate mitano na samaki wawili? Yesu akasema leteni hapa. Maandiko yanasema akashukuru. Mnanisikia watu wa Mungu? Akuomba kilokole, akashukuru. Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Kuweka chini ngoma imeitika. Watu 5,000 wakala. Hivi watu 5,000 wewe ungeomba maombi gani? Nakuuliza. Hebu jiulize wewe mwenyewe, watu 5,000 ungeomba maombi gani? Eh? Wewe ungefanyaje? Natuma malaika. Huyu mchungaji anawajua walokole. Anawajua walokole vizuri. Natuma malaika, natuma malaika. Na sauti imeongezeka, natuma malaika, natuma malaika. Wapi unasumbua watu wewe? Bwana Yesu atusaidie. Yesu akasema, Baba ninakushukuru, ninapoomba najua wanisikia. Mba watu 5,000, watu 5,000 na vikapu vikabakia vingapi vya masazo? 12. Mungu akikupa kitu lazima usaze. Kama usazi, huyo sio Mungu, ni wewe. Rafiki yangu leo amekuja anaanza kucheka. Hata Mungu anasema utakapokula na nini? Utakapokula na kufanya nini? Na kushiba, ndipo utamshukuru Bwana Mungu wako. Hivi sisi watu wanashiba kweli? Hawa watoto wengi hawashibi hao. Unamwekea chakula, wewe utakula baadaye. Baadaye nini? Waafrika sijui tunaishije sisi. Ndio maana mimi nasema Mungu atakuwa hana haki akitupeleka Afrika motoni atakuwa hana haki. Kwa sababu watu wengi wanaishi kama wako motoni. Hawali wanachokitaka, hawalali wanapopataka. Hivi niwaulize hapa, hata niwaulize wote kwa pamoja hapa, chakula cha jioni mnakulaga saa ngapi? Niwaulize hapa, chakula cha jioni mnakulaga saa ngapi? Eh? Kwanza hakuna mtu mwenye uhakika chakula cha mchana anakulaga saa ngapi. Uongo kweli? Lakini subutu uende Marekani. Yaani ukifika Marekani, kwa swali la kwanza utakuuliza, unakulaga saa ngapi chakula cha mchana? Mimi nikafikiria jibu lililo hapa pale ninaposikia njaa. Ndio maana utaanza kuona wamama wa Kiafrika wanaanza kupika chakula watoto wanaposikia nini, lakini mtoto asikii njaa anapika, maana hajui muda wa kula. Saa 6 mtoto ameshafika mara saa 2 usiku anaanza kupiga mangu. We lala tu, unamsikia mama, we lala tu, nitakuacha hivyo ulale na njaa. Sio utamwacha alale na njaa. Saa ya kulala imefika, ilitakiwa ale. Ndio maana nasema Waafrika wengi wanaishi kama wako motoni.
Ile njaa, mama, nasikia usingizi. Mama, kwani leo unapika au upiki? Wewe. Baba yako alileta chakula hapa. Watoto hawa. Lazima tuwe na mabadiliko kwenye maisha yetu. Nasema lazima tuwe na mabadiliko kwenye maisha yetu. Nasema lazima tuwe na mabadiliko kwenye maisha yetu. Hatuwezi tukaishi kama watoto wa nyumba ya kupanga. Tunaishi kama watoto wa mwenye nyumba. Ya kwamba saa ya kula ni saa ya kula na saa ya kulala ni saa ya kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata niwaulize hapa, chai mnakunywa saa ngapi? Sio saa 4. Mnakunywa chai pale mnaposikia njaa. Mimi nimelala, mimi nimefika pale wakaniambia, nilipofika saa 11 kama saa hizi, wakaniambia Grayson, it's time to get dinner. Saa 11 nikamwambia okay, labda nitakula baadaye. Mzungu akaniangalia akasema, wewe unadhani Afrika hapo, wewe subiri. Mwenzangu nikaona kala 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 kashiba. Mimi nikaonja tu vichipsi vidogo tu. Bwana, kufika saa 3 njaa inayoniuma ya nguvu, mzungu ananionyesha mahali pa kulala. Grayson, see you tomorrow. Mimi nilichofanya nikaenda kufungua kwenye friji nione kuna nini vilivyowekwa mle. Nakwambia nilikula matunda yako mle ndani. Kwa sababu jana niambia nile saa 11. Kwa sababu hata leo hii nakwambia kweli, pika chakula saa hizi, mwambie mtoto wako njoo ule, atakula? Atasemaje? Unaona nimeshiba bado. Angalia masaa ya Mungu anasema, ikawa asubuhi, ikawa nini? Siku ya nini? Siku ya kwanza ilikuwaga usiku. Nyinyi mnaipelekaga usiku, wazungu wanaipelekaga vile vile kama Mungu alivyosema. Ikawa asubuhi, ikawa siku ya ngapi? Ndio wanamaliza kula pale. Lakini sisi hapa bwana, hivi mnatengeneza chakula saa ngapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Nini ninachosema, lazima tuwe na ishara na dalili za kimungu kwenye maisha yetu. Wewe ambaye unaisumbuliwa na matatizo, unaona kabisa hili tatizo halina solution. Nasema kwenye semina hii, solution imepatikana katika jina la Yesu. Bakia moyoni mwako unamwambia Mungu, yako wapi matendo ya kale yaliyohadithiwa ndani ya Biblia ya kwamba ulijulikana kama Jehova Rafa, ni Mungu aponyaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na mapepo yatatoka, mapepo yatakimbia, mapepo yataachia nyumba yako. Hivi mnajua kuombea mapepo? Nasema hivi, mnamwachaga mchungaji na nyinyi mnaomba. Mbona muitikii? Eh? Mimi nimeenda Malawi siku moja. Tukaenda Malawi pale, siku ile ile safari ya Malawi sitaisahau. Tulienda kumzika baba mmoja kule Malawi. Wakati tunamaliza kumzika tukarudi jioni, wakasema wale watu Malawi wakasema tunawaomba mfanye ibada, tunatamani sana tumuone Mungu katika ibada hii ya leo mlioifanya. Nikasema okay, nikapewa Biblia pale ya kuhubiri. Ili naanza kuhubiri, watu wote waliokuwa pale kwenye ile kanisa wote wana mapepo. Unaombeaje? Sasa nilikuwa na watu wangu kama 15 hivi tulikuwa nao, tulienda kuzika. Nikawaambia leo sasa wale ambao hawajui kuombea mapepo mtaombea mapepo leo. Wakati nasema mtaombea mapepo, mmoja akatoka mlangoni mbio anakimbia kule. Nikamwambia wewe mfuata yule wa kwako yule. Akamfuata kule. Wakati yule anamfuata kule, mwingine hapa pembeni yake anaanza hivi. Unaona, nasikia nami namnyosha wa kwako yule pale. Sasa watu ambao hawajui kuombea mapepo ndio shida sasa pale. Sijui unanisikia? Kuna watu hawajui kuombea mapepo.
Kazi yao wanataka vitu vya mbadala. Mchungaji, ombea ya maji, anywe ili pepo litoke. Sio ombei maji, omba. Haijaandikwa kwa umpe maji. Haijaandikwa kwa pepo umpe maji. Omba katika jina la Yesu. Anaanza kuomba. Unanisikia? Si unaniona mimi? Pepo haitakiwi kukuona. Wewe unachohitajika omba atoke. Lazima watu wanaokosa ishara za kimungu ndani ya maisha yao. Sinakwambia mimi nasema hivi kwa sababu na nyinyi Mungu anataka kuwekeza kitu ndani ya maisha yenu ili uwe sababu ya uokovu kama Gideoni. Ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Naambia niwachekesha hapa siku moja binti mmoja tulinena naye, na alitoka Uislamu akawa Mkristo, tukamwombea naye akawa moto kweli kweli. Lakini moto wake ulikuwa nusu na robo. Hapa huku kuna Ukristo kidogo, bado anaendelea na mambo yake. Mtu amejawa na pepo hapo, pepo limemkamata mtu. Pepo linaongea kile kisawasawa. Pepo alitaki kumwachia yule mtu. Pepo likatuliza, mmechoka. Pepo anatuliza, mmechoka. Mchungaji akatuliza, umefanya nini? Unasikia huyu binti alichomjibu yule pepo? Akamtukana akamwambia nyoko. Ukafika mahala ukaona binti anasema nyoko, ujue Yesu hayumo. Ndio watu wa Singida hao. Watu wa Singida wako tayari kumwambia pepo nyoko, lakini hawana sababu ya kusema lile nililosema jana. Petro akasema nilicho nacho ndicho nikupacho, nilicho nacho ndicho nikupacho, nilicho nacho ndicho nikupacho. Simama uende katika jina la Yesu. Kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Hapa walokole ni wazuri sana. Si hapa ni walokole wazuri, mnafurahi vizuri. Akuguse mtu kule mtaani ndio utajua ndani kuna ulokole au hakuna ulokole. Na wengine utasikia unaniona mimi ndampoa mimi wewe, nitaweka ulokole wangu pembeni, nitapambana na. Sasa unapouweka pembeni unamwachia nani? Au tu unapoweka pale unamwachia nani au tunze? Na wakati Biblia inasema shika sana asije nani? Sasa unaacha pale, kuna mtu anaupitia wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Na kesho tunataka tueleze habari ya nguvu za Mungu kesho, ambazo zitendazo kazi ndani ya maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu acha niwape revelation hii. Niliwahi kumwambia Michael. Bwana asifiwe. Hii revelation hii nitawacha mcheke mpaka wenyewe muone ya kwamba jamani Yesu ni mtamu. Jamani, si mnasikia Yesu ni mzuri? Si mnayo furaha? Mimi sija kuleta mahubiri ya kuchosha watu. Mimi nataka kumleta Bwana aletaye furaha ndani ya maisha ya watu. Unajua ulokole watu wanajua kama ni kutembea hivi tu, hata usiangalie hivi wala hivi. Hapana. Ulokole ni kuringa bwana, hata nyuma unaangalia na mbele unaangalia. Hatuishi maisha kama rafiki yangu mmoja eti akaona mwanamke mzuri yuko mbele yake, ananiambia pastor usimwangalie, alafu akaweka mikono usimwangalie, wakati huo unamwangalia. Kama mtu ni mzuri ni mzuri wewe. Kama mtu ni mzuri toa sifa zake, huyu ni mzuri na haiko dhambi. Unasikia unamwambia mzuri, umemtamani nini? Hapana, sijamtamani, ila najua huyu ni mzuri. Si Biblia inasema alikuwepo Rebeka mwanamke mzuri, alikuwepo Sauli alikuwa ni handsome boy, Daudi alikuwa ni mzuri, nani, Sara. Maandiko yanasema wazi, Abrahamu anamwambia utakapofika katika nchi ile ya kigeni, wewe ni mwanamke ni mzuri, watakutamani. Unasema ukimsifia mtu utaonekana unamtamani. Shauri yako, kwa sababu mapepo ndio aliyokujaa wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwenye eneo hili ambalo nataka kusema ili liwe hitimisho kwenye maisha yenu. Bwana asifiwe sana.
Alafu tunaacha watu wa